Mara nyingi Alhamisi tunapokuwa na maombi ya wanawake, mara nyingi ninapotangaza maombi ya kuombea waume zetu, wapo kina mama ambao wamenifuata inbox, wanaambia pastor, mimi siwezi kuomba, siwezi kumwombea huyo mtu, siwezi. Maumivu aliyonipa siwezi kumwombea. Machozi ambayo amenifanya nikalia siwezi kumwombea. Na hii ni siri ambayo wanaume wengi hawaijui. Kama kuna namna unaweza kubarikiwa kwa haraka, ni wakati unapokuwa mwema kwa familia yako na hasa mke wako. Kwa sababu niliwahi kuwafundisha hapa nikawaambia, life is going to treat you according to the way you treat your parents. But heaven is going to treat you according to the way you treat your spouse. Ndio maana Biblia ikasema ishi na mke wako kwa akili. Kwenye Malaki Mungu anasema usimtende mke wa ujana wako mambo ya hiana. Cheating ni mambo ya hiana. Kusalitiana ni mambo ya hiana. Kudanganyana ni mambo ya hiana. Kupigana ni mambo ya hiana. Kutamka mambo mabaya kwa mwenzio ni mambo ya hiana. Kufanya miradi na ndugu zako unamficha mke wako ni mambo ya hiana. Mwanaume ananunua kiwanja, anaandika jina la mama yake. Anajenga nyumba, anaweka jina la dada yake. Wakati anaye struggle naye, anayehangaika naye ni huyu mke wake hapa. Halafu unategemea kesho na kesho kutwa watamheshimu mke wako namna gani? Kesho na kesho kutwa wewe ukiwa haupo, mke wako atapata chochote?